Namshukuru Mungu wa mali hapa.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza. Ilikuwa siku ya Jumapili, nimekuja hapa kanisani.
Ongeza kidogo sauti mama, ongea kwa panchi kaza.
Nilikuja hapa kanisani kusali
Ulikuja kanisani kusali. Ilikuwa lini?
tarehe 5 mwezi huu.
Tarehe 5 mwezi huu, ndio?
Ndio. Nikawa nimekuja hapa, muda ukafika wa maombezi, nikaombewa, nadhani walio wengi mliniona.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapa, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nikapigiwa simu usiku na baba yao na watoto.
Ndio. Yaani ile siku wakati nakuombea, Roho wa Mungu akafichua kwa habari ya Maganga na sambade nani? Nani? Masunga. Ile siku ya Masunga.
Siku ya Masunga ndio.
Baada ya kupigwa Masunga.
Baada ya kupigwa Masunga na huyo mume wangu, nadhani niliwaambia tuna mwaka huu ni mwaka wa 9 tumeachana.
Yaani mume wako na mwaka wa 9 umeachana naye, na baada ya kuwa umeachana na mume wako ulienda kuolewa na mganga, si ndio?
Ndio.
Ambayo haukuwahi kuniambia, lakini Roho wa Mungu akawa ameiona, si ndio?
Ndio.
Tukawa tumeomba, si ndio?
Ndio.
Baada ya kuomba sasa, endelea sasa hapo.
Baada ya kuomba siku ya Ijumaa ambayo tarehe 12 kumesema tuje kanisani hapa na watoto kuombea.
Ndio.
Baba yao na watoto akawa amenipigia simu.
Akawa amekupigia simu.
Ndio.
Yule uliyeachana naye kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa 9.
Mwaka 9 akakupigia simu.
Ndio. Akaniuliza swali, watoto wanakaribia kuanza shule.
Ili swali aliwahi kukuuliza?
Hapana.
Alikuwa hajawahi kukuuliza swali kama hilo.
Ndio.
Lakini baada ya maombi akakupigia simu akakuuliza swali kama hilo.
Ndio.
Ukamjibu vipi?
Nikamwambia ndio, Jumatatu wanaanza shule. Akaniambia wana mahitaji wanayo, nikamwambia hamna, bado sijawanunulia vitu vya shule. Akaniuliza ni vitu gani, nikamtajia.
Ndio.
Basi akaniambia Jumamosi wabebe uje Katoro.
Yaani akakwambia Jumamosi wabebe waje Katoro. Haleluya. Ungempigia kwanza Bwana Yesu makofi hapo. Miaka 9. Sio mchezo, miaka 9. Baada ya maombezi anapigiwa simu, miaka 9 unaishi na watoto, baba yao yupo hawajui. Ukaambiwa wabebe uende Katoro.
Ndio baba, nilikupigia simu, nilikuwa kwenye bajaji naenda, nikamwambia Jumamosi leo siji kanisani, kulikuwa imebidi nije.
Ndio. Ndio.
Ukaniruhusu nenda. Nikaondoka na watoto wangu tukaenda mpaka Katoro.
Ndio.
Tumefika Katoro, tulifikia kwa mjomba wake.
Kwa mjomba wake.
Ndio akawa ametupokea na haijawahi hata kunipigia simu hata siku moja tangu tumeachana.
Tangu umeachana hajawahi kupigia simu hata siku moja.
Ndio.
Ninaona watu wanakupigia simu tena. Haleluya. Unapokea tena kama unaamini, sema amen.
Amina.
Kwa hiyo miaka 9 akakupigia simu na akakupeleka kwa mjomba wake.
Ndio.
Kama anawaona,
Basi nikawa nimefika pale, akatukaribisha, akaniambia sasa subiri. Na mimi nilikuwa nawahi ili Jumatatu siku ya pili nije.
Acha kuwahi na wewe mama.
Basi nikabidi nitulie sasa.
Ukapelekwa kwa mjomba. Ukatulia hapo.
Nikasema hata kama niko hapo Mungu anafanyaje, anaona.
Anaona.
Nikakaa tukalala.
Sawa mama,
Yeye tukaenda tukamaliza, yeye akawa ameondoka, ikabidi nibaki pale.
Akaondoka akarudi, leo karudi.
Ndio.
Watoto wakaemelewa.
Mimi nikabaki nao na watoto kule ukweni kwa
Ukabaki tena ukweni, kalikizo kafupi yako. Hebu fikiria miaka 9. Haleluya. Akaambiwa njoo. Anajua anaenda na nini? Anaenda na kurudi. Ilikuwa hizi sio kwenda na kurudi. Haleluya. Wakala, wakalala. Mwanaume akaondoka akaambiwa baki. Sikiliza nikwambie, kwa maana nyingine kama thamani yake ilikuwa haipo, baada ya maombezi Mungu akatengeneza thamani, anaambiwa abaki. Akabaki ukweni. Kwa lugha nyingine, yani akawaingiza kwenye bajeti ambayo hawakuwa nayo. Naona watu wanaingia kwenye bajeti ambayo hawakuwa nayo. Haleluya. Mama ukala vinono vya ukweni.
Ndio. Basi yeye kama ameondoka, mimi nikabaki pale na watoto.
Kwa kweli umetoka ukweni, ndio? Unaonekana tu. Ndio.
Basi baada ya hapo imefika Jumapili, nikaona nimeshachelewa kuja kanisani. Nikakaa mpaka jioni.
Ndio.
Ilipofika saa 9 tukabidi turudi Geita huko.
Ndio.
Basi kweli watoto aliwamelea daftari, walikuwa na daftari, wakaonea daftari, uniform na viatu.
Ndio.
Tukawa tumerudi.
Kama amerudi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maombi yale ya Jumapili ile ya tarehe 5 sitayasahau katika maisha yangu.
Hutasahau kama maisha yako. Hebu ongeza makofi tena. Haleluya. Piga makofi Akaambiwa njoo Katoro. Alienda anajua anarudi, hakurudi. Haleluya. Na sasa amekuja na tabasamu. Kwa hiyo sasa hivi hata ukienda Katoro ukisema uende ukweni wanakupokea tu vizuri.
Hawana shida.
Hawana shida. Haleluya. Tusitake kujua sana. Wewe leo hawana shida. Haleluya. Ongeza makofi tena. So Mungu ametenda. Miaka 9 sio mchezo. Miaka 9, mtoto mtu mkubwa kabisa huyo. So Mungu akubariki sana. Naomba tendo hili ambalo limefanyika likaishi na liwe kwako, adui asikupokonye katika jina la Yesu Kristo. Amen.